Nashukuru salama.
Habari za hapa studio?
Salama, sijui utokako.
Nitokako kupo fresh kabisa. E bwana, Jikubali TV tumetinga ndani ya studio yako. Tunahitaji kujua wewe ni nani ndani ya humu studio. Je, ni wasanii wangapi ambao washafika ndani ya studio yako Master Record? Ni wasanii wangapi wapo ndani ya Master Record? Ni ngoma ngapi mbalimbali ambazo zishafanyika ndani ya studio yako? Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Juma Baharia. Yani the real name of me. Na yeah, that's the real name, but people, yani wasanii ambao naishi nao katika mazingira yetu ya studio walinibariki jina ambalo ni geni kwangu, lakini nikalipokea.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa wasanii wananiita kama manager wao Awote. Manager Awote.
Awote.
Yeah, Awote the brand. Kwa hiyo Awote the brand ni jina kubwa ambalo nimejipatia umaarufu katika studio yangu na hata kule mlipotoka. Ukitaja jina Awote au Baharia basi utafika katika Master Record. So kikubwa kuhusu Master Record, Master Record imeanzishwa sasa ina kama mwaka mmoja na miezi sita. Mwaka mmoja na miezi sita. Tumepata wasanii wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao kwa nafasi yao walikuja waka invite Master Record na wakafanya production mbalimbali. Wasanii ambao tuliopata hapa kuna Yamoto Band walikuja na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella, nashukuru kupata ugeni wa Mkubwa Fella sio kitu cha kawaida katika studio ambayo ichanga kama hii ya Master Record. Kwa hiyo Mkubwa Fella alifika hapa akafanya ngoma mbili na New Yamoto Band, na hakika nadhani bado haziko katika trend au hakuna ngoma yote walio release katika Yamoto Band, lakini zile zote zimefanywa ndani ya Master Record. Wageni wengine ambao tuwapata hapa kuna Numzi Wanda alishakufika hapo kafanya ngoma, Mabaga Fresh washafika hapo amefanya ngoma, na watu wengi kadhalika ambao washafika ndani ya Master Record wakafanya ngoma pia.
Okay. Je, una wasanii wangapi ambao unao kwenye studio yako ya Master Record?
Wasanii ambao tulioanza nao tokea Master Record inaanza tulikuwa na wasanii takriban 40, unaona, lakini kwa chuja wasanii tukawachuja wakafikia 25. Lakini sasa kutokana na movement za muziki, unajua muziki una mambo mengi. Muziki ni shughuli ambayo inahitaji maelezo, inajieleza. Kwa sisi Master Record of course tumejitahidi kufanya kitu. Kuna watu ambao tulikuwa nao tokea mwanzo, lakini sasa wamesha move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na support. Tuseme tu kweli, support ilikuwa ni ndogo kutoka kwetu, kutokana na financially hatuko vile vizuri inavyotakiwa. Ila sasa hivi tuna wasanii watano au sita ambao tuna base nao na tuna uhakika wasanii ambao wanatoka ndani ya Master Record watakuja kuwa fire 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 on fire. Tuna wasanii wa kategori nyingi sana. Tuna R&B, tuna singeli na tuna hip hop pia.
Okay, je, unazungumziaje au una kipi cha kuongea kuhusiana na mashabiki wako wa Master Record Studio?
Kitu ambacho naweza nikaongea na washabiki zangu au watu wanaonisikiliza ni kwamba Master Record ni studio kubwa hasa kwa ukanda wetu wa Kwanzasa. Tukianzia hapa kwa mbili, yani kama mlivyotoka nyuma watu walivyoeleza kuhusu studio yetu, of course kila kitu kina negativity and positivity. Kwa hiyo sio watu wote ambao kwenye video ambao unachukua wanaweza kaeleza ukweli kuhusu mazingira ambayo tunaishi. Tunajua society tunaishi nazo ni society ambazo sometimes zinaweza kukucrash au sometimes zinaweza kukupa go ahead. Kwa hapo wasanii ambao tulikuwa nao ni almost like 6 tuko hapa, na mashabiki ambao na tunao sisi ndani ya Master Record, napenda kuwaambia au kuwataarifu kwamba sisi tunapokea watu aina mbalimbali, tunapokea maproducer kama wako willing kufanya kazi. Kazi sometimes ni kazi, kupata kazi. Kwa hiyo I cannot afford to tell labda mnakuja nitapay like this amount, lakini kama wako willing kufanya kazi, maproducer tunawakaribisha ndani ya Master Record, au ni mashabiki vile vile. Kwa upande wangu tukawa the manager na deal sana maproducer na wasanii, na vile vile nakaribisha wasanii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, sio only Temeke. Unaweza kutoka Ilala, ukatoka wapi, ukatoka wapi, lakini ukaingia ndani ya Master Record na ukafanya kazi kubwa. Kutokana hapa tumebarikiwa kupata maproducer wawili. Wa kwanza tulikuwa na KGT. KGT ni producer ambaye tumeanza naye muda mrefu sana.
Na wote tunamfahamu KGT Sharil. Ni KGT ambaye amefanya ngoma nyingi sana. Amefanya ngoma na kina Ali Kiba, unaona? Na wasanii wengi ambao wanatambulika katika hii industry of music. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba support kutoka kwenu mashabiki ambao mnatusikiliza, ambao mko hewani kutusikiliza vile vile. Support yenu kubwa sisi tunahitaji ni ya mawazo. Unaona? Mawazo, fikra na vile vile kama inawezekana even the capital ni sawa tu kuinvest. Tunakaribisha investors mbalimbali kwenye studio yetu ya Master Record.
Oh.